Goncher Music.
Nimetokea nayo hiyo.
Yo, Goncher Music ya ndani ya studio za Wanene, Studio C. Leo nataka nikuoneshe jinsi tulivyofanya ile ngoma ya Kila Mtindo ya AY featuring G-Nako. AY kwanza ni bro ambaye nam respect na ni mtu ambaye nilikuwa nina ndoto kufanya naye kazi since long time. Tukatengeneza mahusiano bro, ile Goncher vipi, bali maana before alisikiza ngoma ya Fid Q inaitwa Mafanikio, alifanya na Baraka the Prince. Akambia Fid Q bana, na nimefeel sana touch za dogo na vitu kama hivyo, nilikuwa nahitaji kufanya naye siku moja kazi. Kwa hiyo Fid alivyoniambia nini na AY tukakaa na sometime anaibuka hapa Wanene tuna chill nini, niambia Goncher nitafutie mdundo, siku ukiona kupata mdundo ambao unanifaa wewe nishtue. Kwa hiyo alikuwa amekuja tu kama surprise, tukaja kunisalimia nini, akuta kuna beat nafanya nimeianza kama ambayo ndo tumefanyia naye ngoma. Akaniambia mimi mbona ndo kwangu hupo, yani kuna hiyo groove fulani kama reggaeton yeah. Akaniambia Mungu Goncher huko tunafanyaje? Nikamwambia bro ni wewe tu. Kwa akanipatia idea na vitu kama hivyo, nipe hiyo frame. Nikampa ile frame ya beat akaondoka nayo. Wiki kidogo akarudi siku moja akanipigia simu, Goncher nakuja, kuna idea nimepata, nataka nije nishare na wewe tusikilize. Nikamwambia poa bro, karibu na vitu kama hivyo. Alipofika bana, idea hii ngoma naona iitwe Kila Mtindo. Sasa nikacheka kwa sababu sikujua kwamba itakuja ni content ndani itakuja kuwaje. Kwa hiyo mwisho wa siku nikamwambia poa bro, let's do it. Tukaanza kufanya verse, akafanya kwanza hiyo. Kwa tumepata kwanza chorus, alifanya tu verse ya kwanza, ananiambia Goncher huko inabidi nimweke mtu huku namuona kama G-Nako huku, yani huku ni kumweka kwenye chorus na nini ataua. Ana mimi nikafikiri na vibe lake nini, akasema fresh bro. Akaana na GG siku moja akaja studio, walikuwa nakumbuka siku ambayo G amekuja. Sasa wakati tunasikiza ile verse ya kwanza na ile part ambayo ilikuwa imebaki ya wimbo, maana fanya verse ni vile. Kwa hiyo siku G kaja sikiliza sasa ile groove na ile part ambayo kafanya AY, akijia kana pata pata idea tu, kila miti kila miti kila miti, yani kitu fulani akawa anakipata, lakini hakuwa amepata maneno, alikuwa amepata kama melody fulani. Siku tuka vibe vibe vibe, mara ndo kaja sasa Kila Mtindo kila mtindo. Yeah, ilipotokea huko ilikuwa ni kitu fulani tu, kwa sababu ilikuwa ni banger fulani.
Goncher Music.
Ya kwanza nilopata ya melody ya beat ilikuwa ni hii hapa. Kama brass fulani ndio nilipata. Yaani nilianza niza beat mwanzo kabisa ndo nilipata kitu kama hichi. Then after kupata hiyo brass, nikaja nikapata pia nikatengeneza kama drum groove ya yenye reggaeton fulani hivi, ikawa ni hii hapa. Yeah. Then ukienda pamoja na hii hapa, yeah. Na nilivyoweka hiyo drum groove hiyo, then nikaongeza kama bassline fulani, lakini nilikuwa nimeweka baadhi ya sehemu na sehemu, hapo ikawa hii hapa bass fulani, ni bass kama 808, lakini kuna namna nilikata, sikutaka iwe long note, ikawa note fulani yeah. Kama ukisikiliza hapa drum pamoja na hiyo bass line yeah. Kazi imeshikana kidogo bass na the groove ya drum set. Yeah. Almost hivi tu sikuiweka vitu vingi, naweka vitu vichache tu ili pia AY apate space ya kuweza kufanya vizuri. Sometimes kuweka vitu vingi, maybe kuweka vitu vichache tu. Kama hapo unasikiza kuna hiyo groove, kuna hiyo na bassline, kwaya fulani hivi niliweka. Pia niliziweka, sema pia nilikuwa nimeweka kuna baadhi, kuna verse part fulani, sikuweka kila sehemu. Nakwambia ni kuna beat sikuweka vitu vingi, ila ni hiyo ni nimejaribu kuonesha tu progression kidogo, frame ya progression ambayo nilifanya. Yo, so usisahau Kila Mtindo inapatikana YouTube, hayo pia ya brother AY Mbwene Isaya.
Goncha Music.
Kunipata kupitia Instagram yangu Goncher Beats, na pia unaweza kunipata ndani ya Wanene Entertainment. Yo.
Kila mti, kila mti, kila mti. Boom shakalaka shatanisha kwa ai. Steam zinalipiwa jolete ni bai.